Hii. Sikia habari njema ili upone. Kanisa la Mungu ili ni moja. Bwana asifiwe. Lazima tumsikie Roho Mtakatifu. Tusikie sauti zetu. Utaambatana usidanganyike mpaka utapata shida. Utakoswa nani muamini nani muache. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni rahisi sana shetani kuingia katikati yetu akatuvuruga kiaina. Ninyi nyote mnajua kanisa la Mungu alinyoki hivi kama rula. Labda tu niwaibie siri. Hata hapo ulipo hujanyoka. Umeshanyoka wewe? Yesu alipomuita mwalimu mwema alikataa. Kwa nini kuniita mwalimu mwema? Aliye mwema ni yule Mungu aliyeko mbinguni. Sasa kama alinyoki, tunafanyaje? Kila siku ni kunyoosha. Ni kunyoosha. Umo kwenye kunyoosha kuna upole. Umo kwenye kunyoosha kuna msamaha. Umo kwenye kunyoosha kuna kusubiri. Umo kwenye kunyoosha kuna kunyamaza. Yote hayo maandiko yameandika. Amen. Kama ningesema kwamba wale ambao wakukesha siku ya Jumapili, Ijumaa wote hapa simama, rudi nyumbani. Leo ningelifundisha watu? Tutembea kwenye uhalisia. Kumbuka tunajifunza zipo zetu, tusisahau. Nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho. Nataka ubarikiwe. Usije ukaenda darasa hili kwa hasara. Haleluya. Kama nasema kwamba jamani simama nyote, njoo huku mbele, mbona mkukesha? Na tangazo mlilisikia na wengine mlita kwenye kwaya hapa. Mkamaliza kwaya sababu ina sheria mkaondoka. Haya, leo ni mafukuza. Haya, niandae katiba hapa kwa kufukuza. Anayekosa mikesha miwili miezi 5. Ajirudi arudi. Je, baada ya miezi 5 unajua ulikali muumini yangu likishako.
Kishako.
Bwana atusaidie. Atusaidie sana. Tangazo. Iwe ni kwaya, iwe ni mwalimu namna gani, atufukuze mtu hapa. Atufukuze mtu. Akikosa kuuza kwenye kwaya, futa kipengele cha miezi 3, futa. Mimi sijawahi kumsemesha mtu chini ya miezi 3. Mimi mchungaji wenu. Sasa mwende bwana kwaya, mrudi kwenye katiba yenu. Kipengele cha miezi 3 mfute, mwandikepo uvumilivu. Sawa? Mwandikepo uvumilivu. Mwende mtoe kitabu kwenye Galatia 5:20. Upole kiasi, uvumilivu, utu wema, ile mistari itawafariji. Wakati mtu amewakwaza, mlingie pale msome. Bwana asifiwe. Mwingie pale. Nawaambia kwa itakuwa na nguvu, mtaimba mpaka mataifa ya juu.
Amina.
Lakini kama mtakipinga hicho, nawapa miezi 3. Itaisha yote. Taanza upya. Nafikiri na Grace mara ya kwanza tulikuacha kakushika kushinda, si ndio? Jumapili leo ilikuwa ni zamu ya Brighton, leo ni zamu yako. Bwana asifiwe. Lakini leo amesali, naona yuko sawa. Jamani, mimi sichukii. Ninapokusema nataka uwe imara zaidi. Uwe imara. Mimi nasemwa mpaka na ndege zinasema. Sasa huyu bwana alikuwa ni mwalimu professional sana. Niwape story yake. Bwana asifiwe. Akaja hapa anachangamka, sema sasa mama mtu tulia, mpe kwaya. Usigombane na watu wa Mungu. Wakaanza kumchanganya, sasa niwaambie siri, ni miaka imepita. Wakaanza kumchanganya na Grace na mama mchungaji. Ila wao waniambie, mimi najua. Nikwambie kukaa huku sisi sio kazi bure. Viko vitu tunafahamu. Wakimaliza mazoezi, yuko agent mmoja huko. Anakaa chini kitako, anasema mama sema mama kama lakini mama mchungaji nimemuona, alikuwa hajielewi. Hajielewi kabisa. Hasa unapoimba sauti ya kwanza hajielewi kabisa. Na hapa yupo ananisikia. Na sijawahi kuita ofisini. Sasa vikao. Watu akanyile, mtazamaji wangu nilikuwa ni vingi vikao. Nikasema mama, njoo nikupe issue. Sema issue gani? Kwenye kwaya kuna ABC. Sema wewe. Sababu ndio hujui. Nataka kudhibitisha hii kwaya toka. Wape upendo, wajenge, wafariji, toka kwenye kwaya. Mwache kiongozi mmoja aiongoze. Ikaanza na moto, moto. Si sita, si nusu mwaka.
Ikarudi nyuma kwa.